Bana, hii ni Meru24 Channel, sauti ni ya mtoto wa Ndeta, Salvatore Tori Nko, kamati ya maadili bana, ipo hewani sasa hivi. Mwenyekiti ni Sniper, baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na moja kwa moja tunaelekea kwenye pointi bana. Najua sasa hivi hapo ulipo una dada yako, lakini pia una mke wako, lakini pia una mzazi wako. Sasa nikwambie tu, heshima ambayo umeimpa mama yako ama dada yako, basi ndiyo heshima ambayo unapaswa umheshimu nayo mke wako, yani umpe mkeo heshima hiyo hiyo. Usimdharau, usimtukane, usimkejeli wala usimpige bana. Haijakaa vizuri. Sasa mwenyekiti kwenye hili ana mengi. Karibu sana mwenyekiti.
Ukigeuza wanawake kama uwanja wa michezo, watakuchezea na wenyewe akili,
Amen. Yes.
na laana itakutafuna.
Yes.
Wanawake sio uwanja wa michezo.
Amen.
Kama unavyomheshimu mama yako mzazi, huwezi kuona amevua blauzi yake wala nguo zake ukauona utupu wake.
Amina. Yes.
Ndivyo unavyopasa kumheshimu kila mwanamke.
Amen.
Kama unavyomheshimu dada yako wa kuzaliwa tumbo moja, unaweza fungiwa chumba kimoja usimwangalie
Yes. Yes.
sehemu yoyote ya mwili wake iliyo wazi.
Amen.
Vivyo hivyo heshima hiyo hiyo mpe kila mwanamke.
Amina. Amen.
Wanaume wengi wameathirika kimwili na wanawake kwa sababu wanapekua kila mwili, kila mwili.
Yes.
Huwezi kutulia kwenye mwili moja.
Amen. Yes.
Na watu wamepewa maumbile mbalimbali, miili mbalimbali
Yes.
wamepewa. Utapekua mpaka lini?
Yes.
Utasakura mpaka lini? Ukijifanya bingwa, shetani atakunyoshea umo umo.
Yes.
Sema amina ya radi.
Amen.
Mheshimu mwanamke, utabarikiwa, kwa sababu baraka yoyote ya mwanaume iko kwa wanawake.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Ukitaka kuwa na mikosi na nuksi na machafuko ya kila aina, uwe mzinzi, mikosi itakuandama,
Yes. Yes. Amen. Yes.
mikosi itakuandama kwa sababu umeshindwa kuwaheshimu.
Amen.
Wanajileta wenyewe, wanajileta wenyewe, una akili.
Yes.
Wanajiletaje? Hakuna watu wenye akili kama wanawake.
Yes.
Nakwambia wewe waone kama mataira, hata ukimwona anajileta kuna kitu anakitaka, kuna kitu anakitafuta.
Kipo kabisa kabisa kabisa.
Hakuna watu wanajiletaga hivi hivi.
Hakuna.
Tena wanawake wamama, samanini, nasema uongo, nasema ukweli? Kwa nini wasiwafate vichawa wanaotembea huku barabarani?
Hapo.
Kakufata wewe, kuna kitu, na lazima uoneshe misimamo yako.
Kipo. Amen.
Na unapotaka kusaidia watu, usisaitumie nafasi ya udhaifu wao kwa kuvunja sheria ya Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Msaidie mtu kwa njia njema, kwa nia njema.
Amen. Yes.
Amekuja mwanamke, ni kweli ana maumbile, ana sura nzuri, ni kweli ana nini, na yeye anaonesha onesha madaa yake na nini. Simama kwenye msimamo kama kuna kitu Mungu amekupa cha kumsaidia.
Amen. Yes.
Msaidie na muachane naye kwa njia njema.
Amen.
Sasa mnaniangalia kwa macho makali ndoni, manake mnataka nishindwe kuhubiri. Mmeshindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Sema amina ya radi. Kuna watu wananikasirikia, ameanza mambo yake, anatutibulia madili yetu. Hakuna madili hapa ngomeni.
Amen.
Hapa dili ni moja tu, kutafuta uso wa Mungu anayeleta baraka na mafanikio na uponyaji.
Yes.
Sawa sio sawa? Sawa
Sawa sawa.
sawa au sio sawa sawa?
Ni sawa sawa hiyo.
Dili ni hili, Moja tu.
Moja. Amen.
Kumpata Yesu na nguvu zake.
Amina.
Ukimpata huyu atakupa vyote unavyovitaka.
Vyote.
Sema amina nzuri. Usibadilishe mawazo yako.
Amen.
Wewe ni mwanamke, huyu mwanaume aliyekufuata kuna jambo ameona ndani yako. Labda una kipawa cha uimbaji.
Yes.
Labda una kipawa cha kuhubiri. Una kipawa cha maombi.
Yes.
Una kitu amekiona.
Amen.
Sema amina. Mhudumie kwa kile alichokifata.
Amen.
Mengine anayotaka ya kuvuka mpaka, onesha msimamo.
Amina.
Na ukiona anakulazimisha, kata mawasiliano.
Amen.
Manake hapo damu yake haitakuwa juu yako.
Amen.
Kwa sababu ulimhudumia kwa kile alichokuja.
Yes.
Na ukamalizana naye.
Amina.
Mengine hayo ya kuvunja amri za Mungu, ukakataa.
Yes. Amina.